Niliwahi kufundisha mahali fulani nikasema, maana ya toba, unapoomba toba ni kwamba unasema hivi, Yesu, mimi nimekosea, ila mimi siwezi kuendelea kudumu katika makosa. Kwa hiyo naomba nguvu nje ya nguvu zangu. Na mimi naomba niwaambie hichi kitu. Kuna watu wamejitahidi kwamba hawatendi dhambi. Yaani anajitahidi kabisa. Kwa hiyo kwenye makambi, ya wewe usiniongeleshe, nataka usifanye dhambi. Kama mshenzi wewe anasema ya Mungu akubariki. Akubariki. Lakini muone ni kama anasema mshenzi mwenyewe, lakini anyway, Mungu akubariki. Anajitahidi kabisa kwamba asikosee, asifanye dhambi. Wakisema tusimame, anasimama haraka. Yaani ngoja niwaambie, hiyo utachemka. Na kuhakikishia utachemka. Hata wapo washiriki hapo tulipofanya mambo ya msamaha, mambo ya toba, wengine waka dhambi za miaka huko unakuta bado wanasema, hey, Mungu, yani kuanzia leo, nafahamu washiriki. Yani wanasema kula zaka, yani mimi kuanzia leo mimi sitakula zaka na sadaka tena. Wapi? Mwezi uliofuata tu kwenye mshahara ukaongezeka. Baba, unaelewa majukumu yaliyo. Mwanadamu kwa asili hawezi kushinda dhambi. Tunahitaji nguvu nje yetu, na ndio maana tunasema ya kwamba tunaye Yesu Kristo ambaye tunaweza tukamtegemea, mwamba wetu, wokovu wetu, tukijifungamanisha kwake. Yeye anasema kaeni ndani yangu nami nitakaa ndani yenu, ili ninapokaa ndani yenu nitazalisha tamaa ambayo siyo yenu ila ni yangu ndani yenu, lakini kwa hiari yenu wenyewe.